Rekodi kabisa makuma hawa. Maana hata wazijui hata wanauliza watu.
Chini. Twende pato twende. Huku chini ndio kuna kaa mambo.
Ni wanyama.
Ona ingine ndo hii.
Eh.
Ndo hii.
Sasa mimi nafanya kazi gani? Nini nimefanya mtu makosa? Mimi huko tafuta riziki yangu.
Ndio imefunguka.
Yeah? Ni live. Ni live.
Kwani mbona wafanyia watu?
Sasa ndio kumaliza watu.
Eh, tuko mpaka na
Hii ni peaceful bwana.
Yeye ndio anaanzisha siku zote huku, anajua hizi.
Leo wamekabeba. Hapo ndio kanazia pale juu. Leo walianza nako kanisani. Unaona hapo on your left? Kwa mguu ya left chini ya nini ya steering. Kabisa chini yake kuna kidole na hapo. Eh. Kuna mpaka gari zinatolewa na huko juu. Hapo mbili.
Leo mko job, simuangalie hata masoja wamejifungia.
Ndio nitafutwe.
Mago.
Unanuka tu siasa.
Sikiza nikwambie.
Hapa ni soko.
Mimi nimetoka nimefunga kazi yangu. Mimi nimekuja sasa.
Wewe nani? Tuliwaona kwa umbali sana.
Wewe unaweza toa mawe kweli? Eti ulikuwa unatoa mawe.
Nani wewe toka hapa?
Mkubwa, na tumetoa tu mawe saa hizi tu hapa.
Toka hapa nani?
Hakuna mawe.
Tumetoa mawe hapa.
Wewe ulikuwa unaweka.
Okay, kwa majina mimi naitwa Lucas Mwita, mimi ni mkaaji wa Nakuru County na mimi ni mhudumu wa bodaboda Nakuru. Kwa kusema kweli, kwa siku ya leo ni kumeonekana kuna utulivu tu, but hakuna kazi yote tumeweza kufanya, maduka yamefungwa, biashara zimefungwa. Pia hata sisi katika kazi yetu hii tumeathirika kidogo kulingana na vile hali iko, kwa sababu unajua sasa hata watu wengi sana sana tunategemea utoke upate biashara, upate wateja wako, ubebe ndio upate pesa yako kwa siku. Lakini kama siku ya leo kusema tu kweli, hatujafanya kazi yoyote, tumeshinda tu hivyo na tuna kazi kabisa. Na watu ukiangalia biashara zimefungwa, hakuna watu wanaenda kazini, kila mtu ako katika kwa nyumba zao, na kulingana na uoga ambao watu wameweza kuwa nao kwa sababu ya haya maandamano ambayo yalikuwa yamewekwa na Gen Z. Mimi kwangu ningesema kwamba maandamano si mbaya, yanakubalika katika katiba, lakini sasa pia kuna wale wengine wanatumia hiyo fursa kuharibu mali za watu, kupora watu wenyewe na kuharibu pia biashara zingine za watu, na hiyo sio vizuri, kwa sababu hiyo sio maandamano, hiyo ni uporaji sasa. Na pia ningependa kuhimiza serikali yetu ya Kenya pia katika haya maandamano, ndio mambo mengine kama haya yasiweze kutokea, wajaribu kuweka mikakati ile mzuri ya kwamba kama ni sauti ambayo Wakenya wanataka kusikizwa, wache wasikizwe, wache wakae chini waongee. Kama ni mambo ya kusuluhisha, wache yasuluhishwe, kwa sababu sisi tunajua hakuna jambo ambayo liwezi suluhishwa na mambo yote ni yanaweza irekebishwa kama kuna makosa yanafanyika, kwa sababu tukiendelea namna hii pia kila wakati unakuta kuna Kenya nchi inasimama, biashara zinasimama, kuna watu wanalipa maloans na kuna mambo mengi watu wanategemea. Na sisi Wakenya wengi, karibu 90% ya Wakenya wanategemea ile utoke upate ndio ukule. Sasa unaona kama siku ya leo watu wengi hawajafanya kazi, na pia watu wengi hawajaenda kazini. So kumaanisha leo biashara ya siku ya leo imekwama, na si hapa peke yake, ni karibu ni nchi nzima. Mimi Kenya ningependa kusema kwamba kama ni maandamano, wacha watu waandamane kulingana na katiba na ama kulingana na sheria. Watu wasichukulie kama ni wakati wao wa kuiba ama kupora. Hao ndio wenye wanatuharibia haya nini nchi. Na pia ningependa kusema kwamba tafadhalini, wale wa Kenya ambao wako kwa saizi wakae tu watulivu, wa vijana kama ni vijana wasilete furugu. Kama ni maandamano, wacha wapatiane habari zao ama ujumbe wao katika njia iliyo haki na njia iliyo bora, lakini wasijaribu kunyang'anya watu ama kuiba mali wala kupora mali za watu. Asanteni.
Mimi kwa majina naitwa Peter na nasema aje, Gen Z wote make sure mko kadi, na sina mengi na ni one time hivyo tu.